Frank Yanga hapa Azam Complex Chamazi yuko tayari, yuko fiti kama ambavyo namtazama, funguo nyingi akiwa amekunja kipensi chake kile kinjunga, mambo mengi ya Frank, vipi?
Bwana shwari. Ya.
Pensi zimekaa,
Achana na pensi, kinjunga kimekaa sehemu yake.
vinjunga.
Ya, kinjunga kimekaa sehemu yake.
Mambo ya Stefana hayo.
Kinjunga kimekaa sehemu yake. Ya.
Mmelipokeaje hili?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wanapambana kuibrand team katika mazingira mazuri. Na of course hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaweza akadoubt hichi ambacho kinafanyika, kwa sababu kila staili ambayo viongozi wanakuja nayo, sisi kama kawaida yetu sisi tunabeba nayo, tunaifanyia kazi na mambo yanaenda. Of course haya mambo tumeanza Max Day, leo tena tuna jambo lingine ambalo linahusiana na Funguo Aziz Ki, mchezaji mkubwa sana akivaa jezi namba 10. Usishangae kesho ikawa Frank Day, manake huwezi kujua wewe nitakuja na nini, nitakuja je na para au nitakuja na kitambaa au nitakuja na kibegi.
Na kibegi
Kwa hiyo hii ni surprise ambazo viongozi wetu wanazifanya, na niseme tu kwamba sisi tuna enjoy sana, tuna enjoy sana.
mna enjoy.
Yeah.
Frank, futa huna, sijaona futa lile la Stefani.
Futa ninalo, ila sasa kwa sababu ya usafiri ambao nimetumia nahisi futa limetoka.
Kwa ndani litarudiwa.
Ndani inaweza karudiwa, lakini sio kwa kiwango kile ambacho ulichukua unakitarajia wewe. Nitaweka kwa kiwango changu, lakini of course ili mradi tu ujumbe ufike, tutafanya.
Mtafanya.
Yeah.
Ujumbe umefika kwa namna ambavyo mmejitokeza na unaamini Funguo inakwenda kufungua hatua ya makundi.
Hii Funguo haijafungua tu makundi. Funguo hii unayoiona kwanza imefungua vitu vingi sana. Jambo la kwanza, ilifungua fainali ya mashindano ya Kafu. Funguo hii unayoiona ikafungua medali za Kafu. Hivi vitu tunavyovizungumza kwa wenzetu upande wa pili, hii inakuwa kama ni ndoto, kwa sababu ukimuuliza mdunduka wa aina yoyote kwamba medali ni nini, atakuletea yale manati, atakurushia manati yale unayoyavaa ya kutunulia ndege. Lakini kwa sisi medali ni kitu ambacho ni tena, medali hii haikuwa nyepesi, manake kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alipewa medali na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo ukizungumzia Funguo, majibu yake ndo hayo kwamba ina medali ya Kafu, alafu pia imecheza fainali ya mashindano ya Kafu. Kwa hiyo sidhani kama Funguo inafanya vibaya, inafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Funguo inafanya vizuri.
Yeah.
Unaamini nakwenda kuwapa furaha na kuwabeba tena kama ambavyo imekuwa ikifanya muda wote.
Funguo kwa tena kwenye mechi za away huwa inafanya vizuri. Funguo kwenye mechi za nyumbani huwa inafanya vizuri. Nitakuwa ni mzembe wa fadhila kama sitoishukuru Funguo. Kwa sababu gani? Tangia aje Tanzania hii Funguo kuna vitu vingi amevifanya. Watu wakimfananisha na Lionel Messi, watu wakimfananisha na Maradona, japokuwa Maradona alikuwa anatumia mguu wa kulia, watu wakimfananisha na Edibily Jonas Lunyamila, mchezaji wa kiwango kikubwa wa Yanga Afrika wa zamani, watu wakimfananisha na majina tofauti tofauti, lakini leo hii huwezi kumfananisha Aziz Ki Stefan na mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania bara hapa, hata huyu mmoja. Sababu gani ninachokwambia? Ligi ya Ivory Coast tulivyomtoa Aziz Ki akiwa kama mchezaji bora wa msimu, viongozi pale waliona mbali. Faida ambayo Aziz Ki mpaka sasa hivi ambayo ameiweka imewafanya baadhi ya wachezaji wengine waiogope jezi namba 10. Sababu ni nini? Ukimpa mtu jezi namba 10 wa upande wa pili, anajiuliza yeye mwenyewe kwanza, naweza nikacheza kama Aziz Ki? Anakurudishia, anachukua jezi namba 40. Umeelewa? Huwezi kuvaa jezi namba 10 kama hujui mpira. Huwezi kuvaa jezi namba 10 kama hujui kupiga watu matobo. Unakumbuka Aziz Ki kashapiga mabeki wangapi matobo? Ukitaka kuamini hilo, mpigie Shabalala beki wa Makolo. Mpigie Shabalala muulize Aziz Ki nani, lazima abane miguu kidogo hivi. Yaani lazima abane miguu kidogo hivi. Kitendo cha kubana miguu tu hivi, ukienda kuachia tayari tobo. Maana yake inakufanya kwamba wewe uanze kumuogopa Aziz Ki katika mazingira aina yoyote. Na leo ni siku yake ambayo sisi mashabiki wa Yanga tutaitengeneza kuwa brand kubwa, na uhakika leo atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anajiamini.
Ngapi leo?
Mpaka sasa hivi Yanga mechi ya kwanza tulicheza Rwanda, tuliongozwa goli mbili. Tuliongozwa goli hizi mbili. Kwa hiyo sasa hivi tunabidi sasa wachezaji wetu tumeshawaambia kwamba kwa sababu tunaongoza goli mbili, inabidi wasichomoe zile goli mbili alafu waanze kutafuta ushindi sasa. Yeah.
Watafute goli mbili ambazo tulifunga kule Rwanda, alafu sasa waanze kutafuta za ushindi. Kwa hiyo wewe utajua kwamba tutamfunga goli ngapi, ila tayari wao wanatuongoza goli hizi mbili.
Na uhakika kwamba makundi mnaenda?
Mimi na uhakika kwa sababu
Rekodi ya America ni nzuri wao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
makundi wao wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna timu bora. Achana na haya mambo ya rekodi, sisi tuna timu bora ambayo inakupa matokeo nyumbani na ugenini. Na ndio maana ukiangalia El Merreikh baada ya kucheza na Yanga kule Rwanda, akauliza hii ni timu ni ya wapi? Akaambia hicho ni chuma kizito. Hicho ni chuma kizito.
Kwa nao pia wanaihofia Yanga.
Kocha hao anakuambia kuliko ucheze na Yanga bora ucheze na jiwe la aina yoyote. Kwa sababu gani? Jiwe litasimama. Yanga anakuchezea shehe wangu. Yanga anakubembeleza, Yanga anakupa kila kitu cha aina ili mradi tu umpe. Sasa sijui hao El Merreikh watatupa nini? Tuone leo ndani ya dakika 90. Niwaambie tu kwamba mpira utakuwa mzuri na mpira utakuwa bora na klabu itafaidika na mchezo wa leo na tutafuzu hatua ya makundi.
Wanaodai kwamba makundi ni sehemu yao, kwamba huko ndiko ambako walikozoea. Pengine nyinyi mnataka kuonyesha mkiingia makundi kuna kitu mnaenda kukileta huko.
Hao wanaosema hivyo ni wale ambao wasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Ukijiuliza kwa Mkapa hatoki mtu, una Google mechi ya wao na wale Galaxy, kitu gani kilichotokea? Maana yake ni kwamba sisi hatuna jambo kama hilo. Mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa sehemu ya makosa, tunataka tuwe sehemu ya pale tulikokosea labda kipindi cha miaka miwili mitatu, sisi tuboreshe zaidi. Na ndio maana sasa hivi tunasema klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Hakuna klabu nyingine ambayo inaweza kufanya jambo.
Gani huo mtaleta?
Hilo wewe sasa wewe endelea kugugu, lakini nachokuambia ikitokea kombe kuja Afrika, klabu ya Yanga, mtazamaji wa Ayoma TV, klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Wewe endelea kuhifadhi hii video.
Nikushukuru sana.
Franki, hiyo namba 21 hapo Shakuni.
Ni nani?
Tutarajia labda pengine 10 ndio ingekuwa huko mbele.
Kumi ipo. Kumi ipo Stephane Aziz Ki. Hii ni 21 fullback ambaye uhakika ukitaka kugugo fullback wa yao fullback yetu wa mpira unapata wale Shomari Kapombe 46, chenchi ya Shomari Kapombe ni full chenchi ya Shomari Kapombe, yani watu wa 46 Shomari Kapombe au Baba Esther 46, unabaki na chenchi fullback yake namba 2 wao ndio chenchi yao, ndio chenchi.
Ndio chenchi hiyo. Jamani, usikuta Eriko.
Sio ukuta wa Eriko. Wewe mwangalie yao yao. Leo nilikuwa naongea na Baba Esther, ilikuwa jana, alimpigia simu akasema muda mwingi sana najifunza kutoka kwa yao yao. Kwa sababu
Ah, uongo.
jamani.
Baba Esther akakupigia simu Shomari Kapombe.
Ngoja nikuonyeshe miss call zake.
Jamani Shomari.
Ngoja nikuonyeshe.
Ila we Frankie.
Sema simu yangu imekosa password, password imeshinda. Lakini nataka nikwambie amenipigia simu mara mbili. Amenipigia simu mara hizi mbili.
Mara mbili.
Anataka kuiga vile vitu kwa sababu anajiuliza huyu ana mapafu gani, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wewe ukitaka kuamini fullback wetu ni mtu wa mpira, kagugo ile goli na Namungo, kaangalia ile assist aliyoipiga pale. Usipodondoka utakuja kunishukuru baadaye.
Shukrani sana.
Asante sana.